Ni kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu katika eneo la Samburu wanalalamikia hali mbaya ya usalama katika eneo hilo, jambo ambalo limetatiza masomo yao. Na kupitia viongozi wa wanafunzi hao wanasema kuwa shule 9 za msingi zimesalia kufungwa licha ya operesheni kuendelea kufanywa na maafisa wa usalama. Aidha, wanasema kuwa watu 17 wameuawa huku polisi 4 wakijeruhiwa katika kaunti hiyo na mifugo zaidi ya 4,000 kuibwa. Kauli yao imeungwa mkono na aliyekuwa mwakilishi mwanamke kaunti hiyo Maison Leshoomo, wakihutumu waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kwa kufeli kuhakikishia wakazi usalama wao.
A land we were born in, grew up in, and today is no longer what we call home, but the scene of robbery. We have been robbed our land. I would like to state that in a span of 2 weeks, 17 civilians, including area senior chiefs, have been killed. Four security officers injured in just 1 week, and 4,500 families displaced from their homes in Samburu County. Our people feel unbothered and left to sink in the depth of our problems. Bandits in one side and the government on the other side. Oppression of our people in a time they preferred a hand of help. We are losing lives each and every day. The cost of protecting our property. Our people are crying. They are at their lowest. Mothers and children are sleeping under this harsh weather. Sometimes rains, sometimes the sun.
We want to address the government that it is important to address the root causes of banditry, because Samburu people are also people of this country, and we can't accept to have the inequality in this country, because it is important for every person's problems to be addressed well and to be listened and to find solution of overcoming these problems.